Ijumaa iliyopita katika ukumbi wa Mlimani City, Lady Jaydee alikuwa na shughuli kubwa ambayo aliita jina la Lady Jaydee 20, ambayo ilikuwa ni mahususi kabisa kusherehekea miaka yake 20 katika muziki, miaka mingi sana, na hivyo alikuwa anastahili heshima hii. Shughuli imefana kweli kweli, watu mbalimbali walihudhuria kumpa company queen wa muziki huu wa kizazi kipya. Miongoni mwa wasanii ambao walijumuika naye kwa ajili ya kumpa company ni pamoja na Zuchu ambaye alitumbuiza vizuri kabisa pia kwenye shughuli hiyo, na hiyo ikamfanya Jaydee amsifu kwa kuweka picha yake akitoa pongezi kwa watu ambao wameshiriki kufanikisha shughuli hiyo na kuandika, asante sana mtoto official Khadija Kopa, nidhamu yako ni ya hali ya juu, kuanzia kuwahi kwenye rehearsals hadi kwenye show, tofauti na wasanii wengine ambao wakipata jina tu wanavimba. Love you my Zuchu. Hashtag Jide 20, hashtag miaka 20 ya Lady Jaydee. Na Zuchu akawa amemjibu hapa, my queen, thank you so much kwa kila kitu, you are truly a queen. JD. Kuna comment hapa ya Ray ambaye amesema, nauza dawa za kuongeza kuvimba rejareja na jumla, wasiliana na dada mkuu maana hapendagi ujinga. Na JD akawa amemjibu hapa chini, hiyo dawa ya Ufaransa lazima kiboko, nami naitaka kabla sijaanza kuvimba. Na Ray akamjibu kwa kweli. Watu wamecomment hapa pia, akiwemo Ramadi ambaye amesema muda ni kipimo cha akili. Sasa watu hawajui nani hasa amelengwa na ujumbe huu. Ni ujumbe wa jumla tu ama kuna mtu ambaye alimvimbia katika usiku huo wa show yake ya miaka 20? Watu wanajiuliza, kuna majina yanatajatajwa hapa. Ukipita kwenye comment unaweza ukakutana na watu ambao wanajaribu kuguess kwamba nani huenda akawa amelengwa na jiwe hili ambalo limetupwa gizani. Lakini ndio hivyo, amemsifia sana Zuchu kwamba ni binti ambaye ana nidhamu, lakini pia ana wahi, alikuwa na wahi kweli, kwa sababu hizi show kubwa kubwa hizi watu hawakurupuki tu siku hiyo wanakwenda kutumbuiza, lazima wafanye mazoezi ambayo Kiingereza ndio yanaitwa rehearsal. Kwa hiyo amemsifia kwamba hata kwenye rehearsal Zuchu alikuwa na wahi sana. Hata siku hiyo pia ya shughuli yenyewe aliingia mapema sana kuhakikisha kwamba hamlet down mama yake, maana huyu ni mama kabisa. Na ikumbuke kwamba JD amekuwa akimtaja sana Khadija Kopa kwamba ndio mtu ambaye amemuinspire katika muziki. Kwa hiyo hii kwake kuona kwamba binti yake Khadija amempa company kama hivi ni heshima kubwa sana kwake. Lakini pia ikumbukwe JD naye alimpa company Zuchu katika shughuli yake miezi kadhaa iliyopita pale Mlimani City katika shughuli yake ya I'm Zuchu. Kwa hiyo ni vyema sana kuona kwamba wakongwe na wasanii wa leo wanashirikiana hivi. Una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.